Baby njoo, njoo tusakate. Baby njoo, njoo
Hauna feeling ya kukimbia.
Hiyo feeling sina, but hiyo feeling niko nayo.
tusakate. On the beat.
Tena tuko kwa Timestar Celebrity Show na leo tuko na group mbichi kabisa inajiita Urban Classic, eh?
Yeah.
Urban Classic Group. Yeah, Urban Classic. Nimefurahi sana kuona nyinyi, nimefurahi tena kuitikia hiyo request yetu kuwafanyia interview. And I think tutaenjoy wote ama namna gani?
Yeah.
Yeah.
Yeah. So before tuanze ama tuende deep sana, if I may know your names, mi najua tu Urban Classic, sijui wengine wenu. Tuanze, wewe unajiita nani?
Mimi kwa majina najiita Vinzo. Yeah, niko ndani ya Urban Classic.
Mi naitwa Mary Brownish.
Mary Crown, ndio official name yako?
No, hiyo ni jina ya usanii.
Sana. Na official name?
Mary Atieno.
Mary Atieno. Na wewe hujaniambia official name.
Official name? Ai. Unaweza tafuta hadi kwa certificate na huwezi pata. Ni mimi tu na wazazi.
Eh. Au labda kuna mtu anataka kujua apart from Vinzo.
Ah. Oh.
Naweza muita nani? Labda
Ah. Anaweza niita Vincent Owino. Yeah.
Vincent Owino.
Jina zote zinaanza na O, zote ni zangu.
Sawa.
Jina ya muziki ni Chiliva
Chiliva. Na
na official name ni Queen Latifah.
Queen Latifah.
Mi jina yangu ni jina ya usanii ni Niko hapo hivyo, lakini bado official name mtanipata kama Nicholas, lakini wengine ni kama ni Wetangula, so kwa hiyo Wetangula hivyo. So jina yangu official ni Nicholas Weta.
Weta.
Alafu ya usanii ukitaka kuniita usanii, Wetangula hiyo weka Weta.
So Weta tutoe Tengula.
Hivyo iko sawa.
Okay, tuambie.
Okay, mi official name yangu ni Branandwa. But jina ya usanii sana ni Brown B.
Brand B.
Brown B.
Okay. Nikianza, watu wanajiuliza labda kuna mtu anakuona wewe ni unatoka side za kwao na angetaka hata kujua na huyu jamaa anatoka wapi, naweza mpataje, ama tuanze hivi na hivi. Tukianza tu haraka haraka, we unatoka place ya apart from Nairobi, eh? Hata watu wametoka Nairobi, unarudi nyumbani, unarudi nyumba wapi apart from Nairobi? Nyumbani yani apart from Nairobi, eh? Sasa kila mtu amefunga virago anaenda nyumbani, unaenda nyumbani wapi?
Sasa mimi sasa.
Eh,
Oh. Mimi natoka Western.
Western.
Yeah. Umeuliza penye natoka ni huko Western.
Western. Hebu tuambie nani?
Mi natoka Kisumu.
Unataka nyumbani.
Taita.
Taita.
Mimi apart from Nairobi, nikitravel huko home, utaenda Western. Hiyo gari refu kabisa.
Eh.
Ipande ifikishe Western. Huko, mimi mtu wa Western.
Unatoka wapi?
Mi natoka Western hapo Khwisero, but kuna place inajiita Kumsalaba.
Western.
Watu wanasemanga sisi tulisulubisha Yesu.
Eh. Okay, asante sana. Tukianza, life in childhood ilikuwaje? Vile ulizaliwa, vile umegrow in that life in childhood ilikuwaje? Tukianza na Vincent, life yako in childhood ilikuwaje?
By the way, mi life yangu in childhood ilikuwa fair. Yeah. Because niki flashback enzi za kitambo nikiwa katoi najikojolea mpaka nikafika kiwango kwamba najua sifai kujikojolea. Hapo naona life yangu ilikuwa tu poa.
Ilikuwa poa.
Yeah. Life yangu imekuja kuanza kuharibika wakati baba yangu pia ameaga. Imeharibika kidogo nikiwa high school hapo, nikiwa nasoma, nimeteseka kidogo najitafutia pesa. Yeah. Hadi saa hii naona life. But saa hii naona life Mungu, yeah, life at least sio mbaya sana.
At least, eh? At least. Na unaweza kula, unaweza lala.
Eh.
Yeah. Atieno, tuambie
Haikuwa rahisi vile, but nashukuru Mungu tu alinipatia hiyo nguvu. 'Cause God alijua na akajua nitafika hapa.
penye ulipo sasa
Na vitu zimechange.
Tuambie mrembo.
Haikuwa rahisi sana, lakini at least sahii naona naelekea kuachieve dreams zangu.
Weta.
Back in my childhood, by the way, hii life si rahisi na lazima upambane nayo.
Ah. Yeah.
Lazima ung'ang'ane ndio ufikie penye uko. Unajua penye saa tu flashback, there are so many things that happened before. Lakini sasa hivi naona things are at least are getting better. Lakini my inspiration before, yani hiyo kizungu imepotea, lakini yani before nikuwe venye nilikuwa nataka kukua.
Aha.
By the way, my inspiration ilikuwa DJ. I'm hoping to be a DJ maybe in life coming
In future
up there. Nikuwe DJ maybe quite famous, sijui kama nitakuwa famous, lakini I know by the grace of God nitakuwa famous. Lakini nitajua nitakuwa famous.
itakuwa
So life childhood si rahisi na si maybe kwa wale mabombe peke yake ndio hiyo life yao iko at least. Kustrugglia food hiyo ni lazima. Back in high school, back in primary, hivyo vitu iko sawa kwa maisha ya utoto. Si rahisi vile.
tuambie.
Mimi kinaweza sema saa hii na thank Jaja.
Naomba. Ah.
Jaja Bless. Mahali amenitoa
Yeye na wewe ndio unajua.
mimi naenda na mimi. So by the life yangu imekuwa hata time mamangu aliniacha nikashare na yeye, nikawa bado najikojolea.
Mm.
Mungu akakuwa na mimi ya mzae, mzee akapata kashi nyingine. Sasa huyo ndo amenilea.
New cash.
Huyo ndo amenilea juu saa hiyo ndo sana mtanga mama, kwa yeye ndo amenilea.
Yeye ndo amekutengeneza.
Yeye ndo namuita sasa mama. Amenitoa mbali. Alafu najua sasa hapo nikiwa mtoi. Okay, tulikuwa tunatumia ka TV ka Great Wall, ile black and white. Tulikuwa na watu wasanii wanaimba kina nani? Chama
Kumbuke.
kama tuseme ngoma kama ya Slay ile ya naenda kusema kwa mama.
Mhm.
Mama alimba kwa katoi.
Ah.
Na kina Chege. Nikasema pia mimi sasa hapa sidhani nitaionekana hapo ati mimi pia mimi at least.
Mm.
Sasa sasa amekuwa na mimi nimesonga songa, tukasonga songa. Ndio at least ni dream yangu ya kwanza ndio imefulfill, ndio. Sana. Shukuru sasa.
If I may ask, mko hapa watano na kama naweza uliza, nani Vincent, ulidiscover aje tu kuna talent ya kuimba ama wewe ulishtukia tu ukaanza kuimba tu?
Okay, kuimba. Mimi nilikuwa nafanya vitu mbili kutoka utotoni. Nilikuwa nacheza mpira na nilikuwa naimba. Moso nilikuwa napiga drum beats. So any song yenye watu wana perform, mi na run hiyo song. Naweza itwa kesho kuna celebration place fulani, unaitwa, hata unaweza uliza ndugu yangu Brian hapa. Anajua. So kwa mpira nilikuwa naenda nacheza mpira, kuimba pia naenda kupiga drum, saa zingine pia naimba. Unapata nikienda kucheza mpira, wakati watu wanachaguliwa sasa selected team, nabaki.
Na baki?
Yeah. Lakini nikienda pale side za kuimba, unapata wakati watu wanachaguliwa, I'm the first person. Nikakuja kunotice sawa, hii ndio line yangu. That's why nikaanza kupush hadi hapa penye tuko sasa.
Ah. Ulijuaje tu una kipaji ya kuimba?
Mimi kuanzia nikiwa mdogo sikuwa najua ndawaimba. Nilikuwa napenda kucheza sports. Nilikuwa basketball, football, rugby, volleyball, sports tu in general.
Sport gani hizo?
Na kudance. So ndo nikiwa shule high school form 3. Ndo naanza kupanua panua mdomo, naanza kuimba imba. Watu wakaanza kunotice nikiimba, kila mtu anashangaa, worship, inatouch wasee, vitu kama hizo.
Ah.
Ndio saa watu wakaanza kunipush shule. Saa enta nini, Mary amka imba nini nini. Saa mi naweza sema watu shule tu ndio walifanya nikajua naweza imba. Sikuwa napenda.
Walikupea morali, hiyo morali ya kuimba.
Yeah.
My dear, wewe ulijuaje?
Nilijua kuimba, najua kuimba nikiwa form 2, 3.
Imba shule, watu wanasema niko na talent. Sometimes nikirap, wasee wanabambika sana. Kila mtu ananiambia naweza, hiyo kitu inafaa iinuliwe.
Nakupea morale.
Sasa ndo nikajua, ndo sasa nikajua najua kurap hadi Kenya.
Big man Bazu, weta, niambie.
Hiyo jina naipenda sana. Najua hii jina iko famous Kenya mzima. Napenda hiyo jina sana. Hata nikisikianga mzae akiniita kwa nyumba, I feel proud. Yaani mimi ni ule mzae, unaona? So mi kwa hii industry mi niliingia by then nikiwa bado shule. Nimeendaenda ma contest huku nje, nimeenda kwa hizo ma public address mingi, nimeimba kwa tu, lakini si hizi kama ilikuwa local songs, zile ngoma za nyumbani, yaani za Masai hivyo. Hadi watu wanajuanga mimi ni Masai, lakini si Masai. But in school, hiyo ni high school, nikiwa form 1. Nilianza tu form, nilianzia class 8, iko hapo hivyo, shule ingine iko hapo hivi inajiita Success Care Center. Hapo hivyo ndio nilianzia kwa shule, tunaambia wazazi. Ni hivyo tu hadi saa hii ndio naona inaenda kugrow, lakini bado haijagrow venye nataka.
Ita grow, bidii ndio muhimu. Big man Bazu.
Yeah. Mimi yangu ilianzia form 3. Okay, nilikuwa dancer. Dancer na kwetu ilikuwa inaitwa Tribe. But ilikuja ika ya mtu mmoja tu. So after that kidogo kidogo naanza kusikia ngoma za Jamoto bana.
Jamaa
Yule jamaa anakuanga na bendi inaitwa Enoch Bella.
Baba ya.
Baba ya. Sasa pia mimi nikazieka hapo. Akasauti ka bass, but sikuwa najiamini sana. Sasa nilikuwa najaribu jaribu tu ngoma ikiwa part ya Enoch Bella, najaribu kunini sauti. But nilikuwa na nikaa siko sawa. Siko sawa. Hata hii bandi yangu hii ndio ilinipatia kamotisha kidogo. Juu ile ngoma ya Sakata ya kwanza ilikuwa niimbe, but nilikuwa na sina sauti. Nilikuwa na sina kabisa. Ah, ikabidi sio mwingine aimbe. Sasa hii ya pili waja wakaniambia aje, jaribu tu. Jaribu. Sasa hata mimi sikuwa sure. Sikuwa sure.
Lakini sio saizi uko sure.
Sasa niko sure.
You can, eh?
Niko sure.
Yeah, jiamini. Unaona vile huko jiamini ndio imekula hiyo time yako. But as per now, jiamini you can.
Ndio hiyo sasa.
Yes, because kila mtu ako na voice. Unless wanasemanga yule mtu aongee wanamuitaje? We ni bubu ama stammer ya kitu kama hiyo. Na nyinyi mlipatana aje mwanzo? Juu hata nikisikia hizo makoni mnatoka, mlipatana aje mpaka mkakaa tu pamoja, mkadecide kufanya kitu kama hiyo? Ama nani aliwatafuta?
By the way, watu husema mlima ndio wazikutani. Lakini in real life binadamu hukutana.
Lakini binadamu kutana.
Yeah. Because huwezi niambia ati mbona Osama aliuliwa na watu wa United States. Kuna tu grudge ilikuwa walikutania pahali.
Sasa hiyo nataka.
That's why. Yeah.
Sasa nyinyi mko watano. Nani alianza kumtafuta mwenzake? Ama mlikutana tu nyinyi mkashtukia tu mmepatana tu kwa Mary, mlipatana, wewe ulimpata nani wa kwanza hapo kwa hii group?
Eh, Brayo.
Brayo. Brando ulipatana naye? Mlikutana kwa matatu, kwa function?
Through internet.
Oh, through Facebook. Oh, okay, naelewa. Sasa hapo ndo mkapatana. Mkakutana mkaongea. But the first time nani aliapproach mwenzako, wewe ama yeye?
Brayo.
Na ulikuwa na nia gani wewe?
Yeye ndo alikuwa.
I know. You know, kwa online usually ukiapproach mtu
Mimi ndio umeanza.
nani wewe after kuapproach huyu ulikuwa na hiyo tu mind ya music ama kulikuwa na mind nyingine ama mambo ya music umtengeneza baadaye?
Ilikuwa hivi. Sasa nilikuwa online. Sasa na chat na best yangu. Nikaona yenyewe hii picha. Imekubali, imekubali.
Kumaliza
Ndio. Nikamtumia text. Akari
aka reply immediately.
immediately.
Which wewe ulikuwa rada sana
Nikaona.
Alikuwa rada na yeye.
au ulikuwa kwa
Nakuanga rada.
Wewe pia ukaona ukaangukia.
Aziwa.
Ah, wewe ulikuwa tu normal.
Nilikuwa tu rada, mi nakuanga tu rada, sipendi kusnob mtu akinitext.
Hata in fact ndiye alinichanua, ni best yangu, but sikuwa namkumbuka.
Aha.
Naona alikuwa kadogo.
Ah,
Tena nikamkumbuka. So nikamwambia okay, nilimuuliza kama anaweza pata Vixen ile ngoma ya Sakata. Nilimuuliza kama tunaweza pata Vixen. Akaniambia ah, hata mimi ni msanii by the way, naweza imba. Nikamwambia si unitumie ka umejirecord ka umeimba.
nisikie.
Akanitumia. Ile kunitumia nikasikia yenyewe anaweza hii, anaweza hii. Mimi nani? Nikachukua sauti nikawekea Vizo hapo hivyo akiwa na Bram.
So Vinza alikuwa best tayari.
Ah, alikuwa best.
Oh, tayari.
Ah, kitambo sana.
Sasa ukamtafuta huyu mkakuwa watatu. Mko wawili sasa.
Kwa watatu.
Au wawili.
Ambapo huyu na
Yeah, huyu umempata online, huyu alikuwa best. Mkachat chat, mka exchange voice recordings. Alafu so the remaining two mlipatana aje from there? Ama from there nini mlifanya next?
Kwa wawili wambakia.
Nauliza, so umepatana na huyu? Umefanya mambo ya music, ukamtumia huyu, huyu akakubali. Sasa mkakaa watatu. Na hapa naona watano. So after there, after hapo, what next? Alafu ndio mkapata hao wawili.
Sasa ndio nakuuliza wawili wenye wamebakia.
Ndio nauliza.
Sasa kama huyu. Huyu hata siwezi kuambia nilimpata wapi. Huyu ni kazini yangu.
Umeshika weta.
Huyu ni kazini. Ila haja alikuwa waliomtoa. Huyu ni kazini yangu.
Aha.
Sasa tukiingia kwa
Beautiful one.
Mtaita girl.
Taita ndio.
Ronishi nafai kuambia sasa. Yeye ndiye alimpata sasa.
Huyu ndo alimpata.
Drone.
Oh, hadi alimpata sasa.
Yeye ndiye alimpata.
Oh, so mkapatana tu watu.
Ana.
Haya, na kitu naweza uliza. Mlipatana ndio. The first song to record. Nani alikuja na hiyo idea? Ama nani alisema tu wenyewe mimi vile na feel, hebu tutoe hii ngoma. Nani alikuja na hiyo idea ama mlidiscuss pamoja? Ilikuwaje? After kumeet, kujuana, kukaa chini sasa mwanze kazi juu huwezi niambia tu mlikutana tu hivi mkaanza kazi. Hiyo ni possible. Mchat kidogo, mkakubaliana. So nani alikuja na hii idea ama mlikuja tu nao wote?
Huyu ni alikuja na
Oh, Vincent alikuja nayo. Oh, so kila mtu akatoa mstari yake, ngoma ikakuwa noma. Okay, hiyo ni sawa. Na what was the reaction? What was the reaction kwa studio on the first day? Unaona? Reaction, yani vile mliingia studio ya kwanza. Reaction yako ilikuwa gani ya Vincent ukiingia tu studio ukaona, hivi ndio studio inakaa nasikia. Unajua wengine wanasikianga tu studio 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 lakini bado hajaingia. Na ana imagine kama vile inakaa. The first time kuingia studio, what reaction yako ilikuwa gani? Uliogopa, ulifurahi, uliona tu dream imecome true ama ilikuwaje?
Hii swali yako iko a bit tricky, lakini simple. Kwa studio I myself, si ndio? So mi nikiingia studio si kuona ni big deal because already tulikuwa tushaelewana tuende studio, but kenye tu tunaweza sema ilikuwa inanipea confusion, nilikuwa najiuliza, so hapa watu wanaimba aje? Because naona kitu ingine pale ya black, naona speakers hapa, naona engine hapa ya kutengeneza hizi vitu. Sasa nashindwa itakuwa namna gani, nitapewa direction gani? So mi nilienda tu pale nikakuwa stranded, mi nakaa na ngoja niambiwe fanya hivi, yeah. Na hivyo ndio kulienda,
So wewe ulikuwa unasubiri tu.
niambiwe because vocals zangu ninazo, yeah. So mi nangoja mnaniambia nipeleke hizi vocals wapi, yeah.
Wewe ulijiona aje? Uko heaven ama kitu strange?
Hiyo feeling sina bado.
Bado.